Tukizamia sasa adhabu shuleni, ni kwamba washikadau wa elimu katika hasa maeneo mbalimbali wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuzingatia kurejesha adhabu kwa wanafunzi shuleni. Wanasema hiyo ndio suluhisho la kudhibiti visa vya ukosefu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi katika shule za humu nchini. Wito huo unakuja wakati wanafunzi kote nchini wako likizo fupi ya muhula wa pili, huku wazazi wakitakiwa kutumia kipindi hiki kuwafundisha nidhamu ya nyumbani ili wanaporejea shule wiki ijayo wawe tayari kufuata sheria na kanuni.
Their friends.
Na kama mwalimu, mimi ningependelea kwa advice tu serikali nikiwa mmoja wao ya kwamba tuangalie jinsi tunaweza rudisha mambo ya nidhamu kwa mashule yetu. Hiyo ndio itatusaidia, kwa sababu hao watoto mbeleni huwa anasema, oh, kama ingekuwa mwalimu fulani singekuwa mtu hivi, kama ingekuwa discipline ya mwalimu singekuwa mtu wa maana hivi. Kwa hivyo sisi kama viongozi, we know the right thing to do.
Vile walisema there's no punishment, I think hapo they can try to find a balance, because now ukiachilia tu wanafunzi hivyo, they can do whatever they want, ndio we end up with something like this. Because punishment is good. Hata watu ukifanya makosa huku nje unaenda jela, si ndio? Ama unapatiwa fine. So they should at least angalia that punishment thing. And they should not try to generalize, kama shule moja imefanya makosa and then unasema, "Parents, take care of your children." Binadamu ni binadamu.